Mtazamaji wa Star TV, ni wasaa mwingine tunakutana hapa katika Gurudumu kufahamu yale ambayo yanajiri hapa nchini. Kwa siku ya leo kubwa ambalo nitakwenda kuliangazia na mgeni wangu ni mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Langu jina ni Athmani Mihula na mgeni wangu kwa siku ya leo ni Shaweji Abdallah Mkumbula. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni hapa mkoani Dar es Salaam. Tutakuwa hapa kuangazia kwa kina zaidi historia ya Chama cha Mapinduzi na namna gani kilitoa mchango kuhakikisha kwamba nchi ambazo zilikuwa hazijapata uhuru wakati huo zinapata uhuru na kuhakikisha kuwa Afrika inakuwa moja na watu wake wanakuwa huru. Karibu sana mpaka tamati ili ufahamu mengi zaidi kwa siku ya leo. Ni kusalimu, habari za muda huu
Nzuri nzuri, ndugu mtangazaji.
mwenyekiti?
Naam, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo yanaenda huko?
Ni nyumbani hapa mimi Star TV, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda. Sasa Kinondoni mmejipangaje?
Ya Kinondoni tumejipanga, unatambua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tumetoka kwenye uchaguzi, tunaingia kwenye uchaguzi. Mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka jana tumefanya vizuri, tumeshinda mitaa yetu yote 106. Wenye viti na wajumbe wake. Tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025 na ninaamini tutashinda kura mitaa, naamini kata zote, tutashinda majimbo yote, tutapata kura nyingi sana za kishindo za Mheshimiwa Rais wetu.
Sasa basi tuanze kile ambacho kimetuweka hapa kwa siku leo, mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Chama cha Mapinduzi hiki mwenyekiti, kilianzishwa maana baada ya kuungana kwa TANU na ASP
Yeah. Ndio.
Februari 5 1977.
1977.
Turudishe nyuma kidogo kihistoria, nini kilitokea hapo kabla ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa?
Yeah. Ya, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, Chama cha Mapinduzi ni muungano wa vyama viwili. Chama cha TANU, Tanganyika African National Union cha Tanganyika, na chama cha Afro Shirazi Party ASP cha kule visiwani Zanzibar. Viongozi wetu wakati ule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu wote marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, kwa kauli moja walikubaliana kuunganisha vyama hivi. Ukumbuke wakati huo CCM inaungana, tayari nchi ya Tanzania ilishazaliwa. Tanzania kama unavyofahamu ilizaliwa mwaka 64 mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo ilifanyika Januari mwezi wa 4. Hizi nchi mbili zikaungana, tukapata serikali mbili kwenye nchi moja. Kwa hiyo tukaendelea na mambo mbalimbali. Ilipofika mwaka 1977 mwezi wa pili, baada ya majadiliano pia ya muda mrefu, ikaonekana ni muhimu pia kuunganisha vyama kwa sababu tuna nchi moja ina serikali mbili. Kwa hiyo ikawa ni vizuri sasa tuwe na chama kimoja cha kitaifa, ndio kikazaliwa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 5 Chama cha Mapinduzi kina umri mkubwa sasa, kinaenda kutimiza miaka 48 siku ya tarehe 5 mwezi huu wa pili mwaka huu 2025.
Miaka 48.
Tukizungumzia mchango wa Chama cha Mapinduzi kwenye swala zima la ukombozi, ndio.
Kabla tujafika huko kwenye mchango, tutakuja huko mwenyekiti. Fikra hizi za kuunganisha chama cha TANU na ASP kwa wakati ule, historia inaonyesha kwamba zilikuwa ni rahisi kiasi hicho.
Ya kwanza jambo gumu kabisa ilikuwa kuunganisha nchi, lakini ilikuwa jambo rahisi pia. Ilikuwa ni gumu lakini ambalo ilikuwa rahisi. Nimekwambia sisi bara tulipata uhuru tarehe 9 Disemba 1961. Wakati sisi tunapata uhuru, wenzetu Zanzibar walikuwa bado wanatawaliwa na sultani. Mwaka 1964 Januari 12 yalifanyika mapinduzi matukufu ambayo yaliondoa utawala wa kisultani, ukawekwa utawala wa wazalendo pale. Mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliongoza mapambano yale na hatimaye wakafanikiwa kuvikomboa vile visiwa. Miezi mitatu tu baada ya yale mapinduzi, nchi yetu ikaingia kwenye makubaliano ya kuungana.
Sasa Zanzibar ikakubali kuvunja, Tanganyika ikakubali kuondoa mamlaka yake, na Zanzibar ikapewa mamlaka ya ndani, ndio tukaungana sasa tukafanya nchi moja ya Tanzania. Na ndio maana leo huwezi kusikia neno Tanganyika. Tanganyika huku limekuwa historia. Sasa Tanzania ndio kila kitu. Kwa hiyo kama tuliweza kuunganisha nchi na fikra zile za kuunganisha za muungano bado ziliwaendelea viongozi wetu, haikuwa jambo gumu kwao kuunganisha vyama vyao, na ndio maana wakaja na hilo. Na ukumbuke tumeungana 64, tumekuja kuungana tena kuunganisha vyama mwaka 77. Kwa hiyo hapo katikati pamekuwa na majadiliano, tufanyeje, tunawezaje, na hatimaye viongozi wetu kwa kauli moja wakakubaliana tuwe na chombo kimoja, chama kimoja ambacho kinaunganisha wananchi wote wa Tanzania. Maana sasa tuzungumzi Zanzibar wala Tanganyika, ni wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo tukapata chama bora kabisa, Chama cha Mapinduzi.
Kuzaliwa kwa CCM kuli beba maono gani kwa nchi ya Tanzania wakati huo?
Kama unafahamu, CCM imetokana na vyama vya ukombozi. Kwetu Tanganyika nimekwambia, kule ASP. Maono ya TANU na ASP kwa ujumla wake yalibebwa na CCM. Hakuna philosophy ambayo ilibadilika, tuliondoa tu baadhi ya mambo yanahusu Zanzibar sana na yanahusu bara sana, lakini zile philosophy za ukombozi ziliendelea kuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi, na hata jina lenyewe unaliona ni Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mageuzi. Kwa hiyo philosophy zile za kutoka kwenye kukomboa ziliendelea kudumishwa na Chama cha Mapinduzi.
Na misingi yake ilikuwa ni nini Chama cha Mapinduzi
Misingi yake ni umoja, mshikamano, upendo, usawa.
ambavyo sasa hivi ukiviangalia una vipimaji
Vipo kabisa, vipo kabisa. Unajua nyakati nazo zinaenda zikibadilika, lakini mimi ukiniuliza kwenye chama chetu bado tuna zile pillars za chama bado zimeendelea kubaki vile vile, ziko vile vile.
nguzo. Sasa tuangalie sasa mchango wa chama hichi cha Mapinduzi katika kukomboa baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinakaliwa na wakoloni wakati huo. Kilitoa mchango gani chama hichi?
Mkubwa. Chama cha Mapinduzi kimetoa mchango mkubwa sana. Ukumbuke wakati Tanzania sisi, Tanganyika tulipata uhuru mwaka 61 nimesema. Wenzetu Zanzibar walipata 64 tukaungana. Kwa 64 sisi tayari tumekuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo bado kulikuwa na nchi ziko hazijapata uhuru nyingi, hususan za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere kama mtakumbuka aliwahi kusema Tanzania haiwezi kuwa huru kama majirani zake hawajawa huru. Kwa hiyo alikuwa na kila namna ya kuona majirani zake, nchi za Kiafrika nazo zinakuwa huru. Hapa palikuwa ni makao makuu ya vyama vyote vya ukombozi bara kusini mwa Afrika. Hapa ANC wamekaa hapa, wale wa MPLA wamekaa, hawa wa Mozambiki wamekaa hapa, hawa wa ZANU-PF wamekaa hapa, wale wa Namibia wale walikaa hapa. Kwa hiyo na wote walipata mbinu, walipata msaada kutokea hapa Tanzania chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kumbuka CCM ilizaliwa 77, na miaka hiyo CCM ndio ilikuwa chama dola. Yaani serikali inaongozwa na chama pase,
Chama kimeshika hatamu.
kilishika hatamu. Kwa hiyo miongozo yote uliyokuwa unaiona wakati ule ilikuwa inatoka kwenye chama, inaagiza serikali tufanye. Although hata sasa tunafanya. Hata sasa serikali iliyokuwa madarakani ni ya CCM, na bado maelekezo, ilani inayotekelezwa ni ilani ya chama cha CCM. Lakini wakati ule chama, watendaji wa chama ndio watendaji wa serikali. Sasa hivi kidogo kuna utenganisho baada ya mfumo wa vyama vingi, watu wa chama tuko pale na watu wa serikali wako, ijapokuwa serikali iliyokuwa madarakani ni yetu CCM. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako, sisi Tanzania tumetoa resources nyingi, tumetoa rasilimali nyingi sana kuhakikisha bara la Afrika linakuwa huru lote. Kwa sababu by then Afrika Kaskazini walishapata uhuru, Afrika ya Kati sehemu kubwa pia walishapata uhuru. Maeneo ambayo yalibaki kuwa huru ni haya ya kusini: Zimbabwe, Mozambiki, Namibia, South Africa, Angola, Kwa hiyo wote wale sehemu yao ambayo walikuja wakafanya makao makuu yao ilikuwa ni hapa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapozungumza Chama cha Mapinduzi, mchango wake kwenye ukombozi wa bara la Afrika ni mkubwa sana, na naweza kusema kuliko chama kingine chochote ndani ya Afrika hii.
Na mchango huo ambao Chama cha Mapinduzi uliutoa wakati huo, ulichukuliwaje ama ulipokelewaje na wale wakoloni ambao walikuwa wanazitawala nchi hizi za Afrika?
Hawa wakoloni hawakufurahia, wakoloni hawakuwahi kufurahi kwa sababu wao kama wanyonyaji walikuwa wanapenda kuendelea kuzinyonya zile nchi. Kwa hiyo sisi pia tumehujumiwa sana. Unajua unapo host kitu kama hiko lazima uongeze maadui. Kwa sisi tulikuwa na maadui wa Rhodesia, wale wazungu wa Rhodesia, makaburu wa South Africa. Kwa wastani watu wote waliokuwa watawala wanazitawala zile nchi walikuwa hawaipendi Tanzania, walikuwa hawapendi hata kuisikia, kwa sababu ya hiyo kwamba Tanzania wamebeba jukumu la kuhakikisha nchi zile nazo zinakuwa huru. Na tumefungua hapa, kuna makambi mengi hapa Tanzania. Kuna makambi ya ANC yako pale Morogoro na maeneo mengine, kuna Makongwa pale Bagamoyo pale Kaole na maeneo mengine mengine. Kumekuwa na kule na Chingwea, kulikuwa na maeneo mengi sana ya vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika ambavyo leo bahati nzuri baadhi ya viongozi walitoka hapa. Viongozi wengi, hata yule wa Namibia alikuwa hapa, alikuwa kama Magomeni pa. Huyu mama wa Namibia ni mtu ambaye alikuwa anaishi hapa Tanzania pale Magomeni. Na viongozi wengi sana hawa kina Mnangagwa wote walikuwa wanaishi Bagamoyo pale, wakina Samora Machel walikuwa wanaishi hapa, marehemu mzee Mandela ameishi hapa. Kwa hiyo viongozi wengi wa zile nchi za kule, yule wa Namibia marehemu yule bwana yule nani yule wa kwanza yule kwa na ndevu yule aliishi hapa. Kwa hiyo viongozi wengi wa huku kusini mwa bara la Afrika ambao nchi zao zilikuja kupata uhuru baadaye walipata msaada mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo by then ilikuwa inaongozwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Je, baadhi ya nchi ambazo zilipata uhuru nao mapema kabla hizi ambazo Chama cha Mapinduzi kilisimamia ili zipate uhuru ziliunga juhudi hizi za Tanzania na Chama cha Mapinduzi?
Ziko nchi zilisupport, lakini baadhi ya nchi ambazo zilikuwa vibaraka hawakusupport. Unajua nchi kama Malawi hawakuwahi kusupport. Japokuwa sisi hatuna uadui na mtu. Zambia walikuwa na support, UNIP ya mzee marehemu mzee Kaunda walikuwa na support. Lakini kuna nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinafaidika na walowezi hazikusupport. Nimekutolea mfano hiyo nchi kama Malawi kwenye uongozi ule wa marehemu Kamuzu Banda hawakusupport.
Wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, mtu wa leo sasa hivi, mwenyekiti Shaweji, unaweza kuna vijana ambao wamezaliwa miaka 2000 hapa, wanaweza wasione, ukimwambia Chama cha Mapinduzi kimefanya juhudi kubwa, wanaweza wasione.
Yeah.
Labda umsaidie, umfahamishe mchango wa Chama cha Mapinduzi mbali na ukombozi hapa nchini baada ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kimeleta tija gani?
Ya vijana wa leo kama unavyosema wengi sana hawajui. Hawa Gen Z waliozaliwa 2000, sio 2000 hata 90, ukimwambia mchango wa Chama cha Mapinduzi hata kwenye ukombozi wa bara la Afrika hawajui. Lakini Chama cha Mapinduzi nikwambie ndugu mtangazaji, kimekuwa ni mhimili mkubwa sana wa mafanikio ya ndani na nje ya Tanzania. Na ndio maana unaona viongozi wengi wa nje wanakimbilia Tanzania. Viongozi wengi sana wa nje wanajifunza hapa kwetu kwa sababu ya ile dhana imara ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi kwenye Tanzania ni kila kitu ambacho leo unakiona. Ni kila kitu. Ni kwa misingi iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Bahati mbaya sana wenzetu hawa ambao tumekuja kushindana nao baadaye wamekuwa ni wapotoshaji. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu, kwa mtu mwenye kufuatilia siasa, kwa mtu mwenye kufuatilia historia ya nchi hii, huwezi kukibeza Chama cha Mapinduzi hata siku moja. Haya mambo mazuri na makubwa yote ambayo unayaona yametokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, yametokana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wewe unafahamu kwamba nchi hii tangu ipate uhuru haijawahi kutawaliwa na chama kingine. Kwa kama yani lazima ukihusianishe maendeleo ya Tanzania na Chama cha Mapinduzi.
Chama kushika hatamu Wakati huo kabla hatujaingia vyama vingi,
Yeah.
ilileta tija gani katika kusukuma maendeleo ya Tanzania?
Wakati ule haikuwa sisi tu, of course ilikuwa nchi nyingi, chama ilikuwa ndo kinaongoza. Sisi kwenye kusukuma maendeleo ya nchi ya Tanzania, chama kilitoa miongozo mbalimbali. Azimio la Arusha, Azimio la Musoma, maazimio kadhaa yalikuwa yanatoka kwenye chama yanatoa msukumo kwenye uongozi wa nchi moja kwa moja. Vikao vya chama ndio vilikuwa vinaamua mustakabali wa nchi. Halmashauri kuu ndio ilikuwa inaamua mustakabali wa nchi tunayoitaka. Kwa hiyo chama chetu kilifanya vizuri, kiliaminika na kikafanya vizuri, na hatimaye hata tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, wananchi wakaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na bado kinaendelea kufanya vizuri kupitia misingi ile ile iliyowekwa kwenye uanzishwaji wake.
Vijana walikuwa wanaandaliwaje kushika nyadhifa mbalimbali?
Chama chetu kimekuwa ni tanuri la kuandaa vijana kushika nafasi za uongozi. Nikwambie hata mimi nimeandaliwa nikiwa Youth League. Mimi sikuwa mwenyekiti wa wilaya leo ambaye sikuandaliwa. Chama chetu hakiko hivyo. Chama chetu kinaangalia historia, kinapika. Sisi tuna kitu kinaitwa Umoja wa Vijana wa CCM. Kule ndiko tunapika vijana. Na tumerithi pia hata TANU ilikuwa na TANU Youth League ambao wakina mzee, unaona kina mzee Jakaya, wakina mzee Abdurrahman Kinana, wakina marehemu hata kina mzee Pinda hawa, wakina Christopher Ole Sendeka, akina mzee Lukuvi, wote hao wametoka katika misingi ya chama, baadaye wakaenda kuongoza serikali. Hata sasa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi ni zao la CCM, ametoka kwenye umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Wakina Hussein Mohamed Bashe, wakina Abdallah Ulega, wale wote unaowaona wanaongoza sasa serikali hii, wakina Ridhiwani Kikwete, wote wale akina Mwigulu Lameck Nchemba ni matunda ya chama cha, akina Amos Gabriel Makalla hao unaona, wakina John Mongella ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Wamelelewa huku kwenye umoja wa vijana, wakatoka kwenye umoja wa vijana, wakaaminiwa kwenye serikali baada ya kupikwa na kupikika. Leo ni viongozi wetu kwenye nchi.
Kwenye umoja wa vijana wanapikwa kwenye nini hasa?
Tunafundishwa mambo mengi ya uongozi. Unapokuwa umoja wa vijana unafundishwa ni sawasawa na sisi tunapopelekwa jandoni, unafundishwa namna ya kuwa kijana. Kwa tunapokuwa kwenye umoja wa vijana tunafundishwa ni namna gani tukaongoze nchi. Tunafundishwa nidhamu, tunafundishwa busara, tunafundishwa kuijua Tanzania ilikotoka, ilipo na inakokwenda. Tunafundishwa mambo mengi. Kwa hiyo ukitoka pale unaiva. Na ndio maana unaona vijana wengi ambao sasa sisi ni vijana wa zamani. Sasa sisi tumeingia 90 something huko. Leo ndo tunaongoza chama. Hii generation unayoiona sasa hii yote wametoka umoja wa vijana. Hata rais wetu ametokea Afro Shirazi Party akaingia umoja wa vijana na leo ndio rais wetu.
Ukiangalia umoja wa vijana sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi na wakati ule, kuna vitu vinaendana, kwa sababu kuna kauli moja sikumbuki ni nani alisema, si awamu hii, awamu ilipita, sema vijana msiwe wabeba mikoba ya viongozi wakubwa, mkisaidie chama, mseme, mkihami chama, mkilinde chama.
Ndio.
Yaani kwa lugha sasa hivi wanasema vijana msiwe machawa.
Sasa malengo ya kuanzisha umoja wa vijana yanabaki kama yalivyo. Tatizo ni wenyewe. Tatizo ni kijana mwenyewe anataka aweje. Lakini malengo na misingi iko vile vile, wala haijabadilika. Na sio wote, mimi sisemi wote, wako vijana wazuri. Hata mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa ni kijana mzuri sana. Katibu mkuu wetu ni kijana mzuri sana. Wapo pale vijana. Nataka kukwambia leo ukiangalia kwenye mfumo wa nchi yetu, hawa kina Hapi wametoka umoja wa vijana. Vijana wengi unaowaona madisi, marasi, wakina Makonda wote wametoka huko umoja wa vijana na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kutofanya vizuri kwa baadhi ya vijana hakumaanishi kwamba malengo na misingi ya chama kuanzisha jumuiya ya umoja wa vijana yamebadilika. Hayajabadilika. Ni malengo yale yale. Ni tanuri la kupika viongozi. Sasa tukishapikwa kule, ni jukumu letu sisi kuona je, yale tuliyopata kule tunaenda kuyafanya kama tulivyoelekezwa.
Na mimi naamini kwa sehemu kubwa vijana wetu wanafanya vizuri, sehemu kubwa sana wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Wapo wachache ambao, lakini huwezi kusema kama 90% na kitu wanafanya vizuri, 2-3% huwezi ukaihukumu jumuiya kwa ujumla wake.
Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, na kipi cha kujivunia?
Mengi sana, mengi sana. Mimi nikianza kukuhadithia kwa umri wangu huu ni mengi sana. Mimi ni middle age unajua. Lakini nimewahi kukuta nchi, nimewahi kuona uongozi wa Mwalimu Nyerere nikiwa niko shule. Nimeona uongozi wa Mzee Mwinyi, nimeona uongozi wa Mzee Mkapa, nimeona uongozi wa Mzee Jakaya, nimeona uongozi wa marehemu Mzee Magufuli, nimeona na mnauona huu uongozi wa sasa. Nataka kuhakikishia kwamba awamu zote za nchi hii zimeendelea kupiga hatua kubwa sana, hatua kubwa sana. Na chama chetu ni chama cha kujikosoa. Pale ambapo tunaona hatuendi sawa, tunarudi, tunakaa, tunajikosoa, tunasonga mbele. Nikwambie tu miaka ya 80 mpaka 90 nchi hii haikuwa hivi leo, miundombinu ya barabara haikuwa kama tunavyoona leo. Lakini leo tunashuhudia mwisho wilaya kwa wilaya zikiingiliana, sio tu mikoa kwa mikoa, sasa hata wilaya kwa wilaya zinaingiliana. Lakini mapinduzi makubwa sana ya afya yamefanyika, mapinduzi makubwa sana ya elimu nchi yamefanyika, mapinduzi makubwa sana ya michezo yamefanyika. Lakini hata kipato cha mtu mmoja mmoja sasa kimekuwa kikubwa kuliko wakati mwingine wote. Hivi sasa tunashuhudia nchi ina matajiri wengi wa Kitanzania. Huko nyuma ukirudi miaka 90 kuja nyuma, tulikuwa tunahesabu na tukimuona basi Mtanzania mwenye asili ya Asia. Lakini leo Watanzania kabisa kama mimi na wewe wanashika njia za uchumi wa nchi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo chama chetu ndani ya miaka 48 kimefanya. Na inshallah ndani ya miaka 50 ijayo kitafanya makubwa zaidi. Sasa mimi naamini chama chetu kitaendelea kuongoza na kuongoza na kuongoza.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina uwezo wa kujibadili. Yaani chenyewe kina uwezo wa kukaa na kujibadili kutegemea na wakati. Kwa hiyo sisi kila wakati tunaangalia mazingira ya sasa yakoje, tunajibadili, tunaenda na wakati ule. Sisi hatubweteki, na ndio maana unaona leo Chama cha Mapinduzi ni chama namba 1 Afrika. Unaweza ukaona hiyo kwa network yake na hata aina ya uongozi wake. Ni chama namba 1. Sisi kwenye chama chetu leo miaka mitatu nyuma alikuwa mwingine mwenyekiti wa wilaya, leo niko mimi. Usione ajabu baada ya miaka mingine akawa mwingine, mkamwita mwingine mkaja kuzungumza naye. Ni kwa sababu tuna hiyo trend ya kubadilishana. Yaani ukiona huyu amechoka tunaambia vijana wana make tunaangalia pia na wapiga kura wetu wanataka tuwalishe nini. Kwa hiyo tukiona wapiga kura wetu wanataka kulishwa vijana, tunaambia kaa pale ongozi. Kwa sisi tunajibadili kutokana na wakati. Na ndio maana ndo siri yetu kubwa ya kuwa tunaendelea kuongoza.
Naam, mtazamaji wa Star TV, gurudumu lipo hewani kwa sasa, na kwa siku ya leo nimebahatika kuwa na Shaweji Abdallah Mkumbura. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Tupo hapa kujadili mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Hii yote ni kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama hiki CCM Februari 5 mwaka huu. Kilizaliwa Februari 5 mwaka 1977. Kwa sasa hivi kinakwenda kutimiza umri wa miaka 48. Ni umri mkubwa sana huo, na Shaweji hapa anatusaidia kutueleza, kutupitisha kwenye historia na kutueleza chama hiki kimefanya nini katika nchi hii ya Tanzania. Langu jina ni Athumani Mihula. Baki nasi mpaka tamati kufahamu mengi zaidi kwa siku ya leo. Shaweji, kwenye Azimio la Arusha, ligusa hapa, Azimio la Arusha, wewe unalionaje? Sababu baadhi ya watu wapo wanasema azimio lile lilikwenda kuwafanya waliokuwa nacho kurudi chini, azimio lile halikuwa sahihi, azimio lile, mambo mengi tu. Nije kwako Shaweji, wewe unalionaje lile azimio la Arusha?
Mimi naliona zuri kwa wakati wake. Kwa wakati ule nchi imetoka kupata uhuru, tulilihitaji sana Azimio la Arusha.
Ilikuwa ni kumbuka tumepata uhuru mwaka 61 Disemba. Mwaka 67 tumefanya lile azimio. Tulilihitaji sana wakati ule, sababu tuliweka misingi ya ujamaa na kujitegemea. Tungeruhusu wakati ule bila azimio wakati ule, leo Tanzania isingekuwa kama ilivyo. Unaweza ukaona wenzetu wa Kenya wanavyoishi. Leo sisi kwa misingi ile ya Azimio la Arusha, unaona ardhi ni mali ya kila mtu. Leo ndugu mwandishi, ukitaka ardhi unamilikishwa kabisa, ni kwa sababu ya ile misingi ya Azimio la Arusha. Kwa hiyo mimi ukiniuliza naweza kukwambia Azimio la Arusha ni wazo bora sana, lakini kwa wakati ule ambao chama kilikuwa ni kimoja. Tunapokuja kwenye vyama vingi sasa, wenzetu nao wana sera nyingine, na ndio maana nimekuambia sisi CCM tunajibadilisha kutokana na nyakati. Kwa hiyo baada ya ile azimio mwaka 92 imekuja Azimio la Zanzibar, tukaruhusu biashara huria. Unaona eh? Kwa hiyo kwa wakati ule niseme tu ni kujibu swali lako kwamba Azimio la Arusha lilikuwa ni sahihi kabisa kwa wakati ule mpaka 92.
Kwa wakati ule.
Yes.
Na wapi, kwa sababu wengine wanasema misingi ile, labda tukumbushe kwa misingi ile ya Azimio la Arusha ilikuwa ni ipi?
Ni usawa, umoja, na ndio maana utakumbuka wakati ule hata njia kuu za uchumi zilikuwa zinamilikiwa na serikali ili kuleta usawa, ili kuleta umoja, ili kuleta mshikamano. Kwa hiyo ndo pale ilipita ile tunaita nationalization, utaifishwaji, kwamba njia sasa zote za uchumi zilimilikiwa na wananchi, na serikali kwa maana ya umma, na serikali ndio ilikuwa inatoa huduma. Kwa hiyo kwa wakati ule nchi ingeruhusu kuwa na matajiri, tungetengeneza tabaka kubwa sana ambalo lingetushinda baadaye. Kwa hiyo ndio maana nasema Azimio la Arusha lilisaidia kuleta umoja, kuleta usawa, kuleta mshikamano kwa wakati.
Tuiangalie sasa CCM baada ya kuanzishwa kwa vyama vingi.
Yes.
Nafahamu vyama vingi vilikuwepo wakati ule kabla ya CCM, lakini 92 vikarudishwa tena kwa mara ya pili.
Yeah. Vilikuwepo miaka ya 62 kule nyuma,
Ndio. Sasa
baadaye kukatangazwa kwamba chama kimoja, tukaendelea kwa chini.
ndio. Tena mpaka mgombea binafsi alikuwepo wakati ule.
Alikuwa by then, yes. Aliwahi kutoka kule Manyara nafikiri. Tukaruhusu tena mfumo wa vyama vingi mwaka 92.
Unauonaje sasa mfumo huu?
Mfumo wa vyama vingi ukitumiwa vizuri unaleta maendeleo, kwa sababu unatuamsha sisi pale ambapo tunalala, wao wanatakiwa watuamshe. Na sisi tumeitumia dhana hiyo vizuri sana sisi. Yaani sisi, wao hawatuamshi, sisi tunajiamsha. Sababu wao wenzetu sidhani kama wanatumia vizuri fursa ya uanzishaji wa vyama vingi. Lakini sisi sasa tunajikumbusha wenyewe. Sisi ndani ya chama tunatengeneza mfumo ambao unatufanya kila wakati tuogope. Na ili tuogope lazima tunakuwa macho kuhakikisha tunayafanya mambo sahihi ili chama chetu kiendelee kuwa.
Kwa nini sasa baadhi ya wana CCM unaona kama maadui hao wa vyama shindani ama wapinzani?
Na sisi hatusemi maadui zetu, sisi ni washindani wetu. Wala tuseme kama maadui. Wao labda ndio wanatuona sisi kama maadui. Lakini sisi kumbuka, unaikumbuka ile tume ya Jaji Nyalali ya mwaka ile tume ya mabadiliko ile ya katiba.
Francis Nyalali Jaji.
Wakati ule maoni ya wananchi 80% alitaka mfumo wa chama kimoja uendelee, na 20% tu ndio ilipendekeza mfumo wa vyama nchi nzima. Lakini kwa busara za viongozi wetu waliona sasa ni wakati mwafaka hawa wachache kuwasikiliza. Na ilifanyika vile makusudi ili kutoa nafasi kwa hawa 20% nao washiriki siasa. Lakini kinyume chake sasa wengi wao wana distract siasa yetu, wana distract nchi yetu. Hawafanyi siasa za kistaarabu. Tunajaribu kuwaelimisha na kuwaelekeza siasa zilivyo za vyama vingi, lakini wenzetu wengine hawataki kuona hiyo. Kwa sisi tunawapa fundisho, tunakaa vizuri wenyewe, tunashinda chaguzi, tunashinda chaguzi.
Lakini kuna baadhi ya mambo mnachukua mazuri kutoka kwao.
Yes, nchi hii ni yetu wote. Nchi hii ni yetu wote. Kile ambacho tunaona kinasemwa semwa sana na mwisho tunakichukua tunakiingiza, na ndio msingi wa sisi kuendelea kubaki madarakani. Sababu sisi ni chama sikivu. Yale ambayo tunaona kweli wananchi wetu yanasemwa na wananchi wetu wanayataka, tunayachukua, tunayafanyia kazi Na ndio maana unaona sasa tukiwafanyia kazi wananchi wanaendelea kutuamini, wanatuchagua. Yes.
Kinachofanyika sasa hivi ndani ya CCM unakionaje?
Mimi naona sawa, naona sawa kabisa. Naona sawa kabisa. Chama chetu kiko vizuri, kina viongozi makini, tena wenye uweledi mkubwa sana wa uongozi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, sio tu kwa sababu ni mwenyekiti wa wilaya, lakini kama mwananchi wa Tanzania naona Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri sana.
Wakati ule kinaanzishwa Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina misingi yake.
Ndio.
Binadamu wote ni sawa.
Na Afrika ni moja.
Afrika ni moja. Kila mtu anastahili heshima.
Nitajitolea heshima na kuthaminiwa utu wake.
Ndio, ujamaa na kujitegemea, ndio njia pekee za uchumi.
Binadamu jamaa na kujitegemea ndio pekee za kuleta jamii iliyo sawa na huru.
Sawa, ndio. Ukiangalia sasa ile misingi ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi waliokuwa wakati ule na sasa hivi vinaendana.
Vinaendana. Shida tu hapa sikujiandaa kuja na katiba ya sasa, toleo la mwaka 2022. Haya uliyosema yote yako kwenye katiba ya CCM. Nimekwambia ile misingi ya CCM ya uanzishwaji wake hata sasa ipo. Na bado narudia kukwambia, ukiisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi, the best katiba kuliko katiba zote. Shida tu ni kwamba kuna baadhi ya maeneo watu wachache ndio hawa ambao wanajaribu, najua unaniuliza kwa sababu ya kakundi ka watu wachache, lakini misingi ya chama chetu bado iko imara, iko imara kabisa. Iko vile vile kutambuliwa utu, kuthaminiwa utu, heshima bado yamewekwa kwenye katiba ya chama.
Wanasema bila kuwa na fedha sasa hivi huwezi kushika uongozi.
Brother, mimi ni
Huwezi kushika uongozi. Nakuja hapo, huwezi kushika uongozi. Kama ni ubunge, tafute milioni labda 400 hivi, unaweza ndio ukapata ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hili mwenyekiti lipoje?
Si kweli. Mimi ni mtoto wa mvuvi na Kinondoni hapa mimi nimehamia. Nina miaka kama 30 hapo wilaya Kinondoni, lakini leo ndio mwenyekiti wao wa Kinondoni. Mimi familia yetu ni ya kawaida sana. Nawezaje kushika uongozi kwenye wilaya Kinondoni? Mimi sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa kabisa. Maana yangu nini? Mimi nina wabunge hao wawili, nina makata 20. Wameniamini mimi kwa sababu tu wanaona ninawafaa kuongoza, si kwa sababu ya pesa. Ingekuwa kama tunashindanisha pesa, labda mimi leo nisingekuwa mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo chama chetu kimeendelea kwa kukemea rushwa kwa nguvu sana. Na juzi tulikuwa kwenye mkutano mkuu wa taifa, umeona tumefanya baadhi ya mabadiliko ya katiba pale. Mabadiliko yale ya katiba tu yamefanyika ili kuendelea kuwabana wanachama wetu, viongozi wetu kujihusisha na rushwa. Sasa mwanzo tulikuwa tunapiga kura 400 kwenye jimbo. Leo tunawapiga kura 10,000. Nani ataonga? Unaongaje?
Mwanzo ulikuwa ni wajumbe, ukajitambulishe kwa wajumbe.
Wajumbe. Kwa hiyo kila nimekwambia kila wakati CCM inajikosoa. Pale tunapoona hapa kuna mwanya wa rushwa, tunajikosoa, tunarekebisha, tunakwenda mbele.
Lakini mwanzo ulikuwepo mfumo huu wa wanachama kupiga kura kuwachagua viongozi wa maana wabunge, alafu baadaye ukaondolewa.
Mwanzo ulikuwepo mfumo wa wanachama wote, tukatathmini tukaona pia una athari zake. Ukifanya wanachama wote maana yake ni uchaguzi mkubwa kabisa. Yaani wewe ujue ni uchaguzi umefanya, kwa hiyo utafanya chaguzi hizi mbili, utafanya uchaguzi mkubwa ndani ya chama, unakuja kufanya uchaguzi tena nje. Kwa hiyo watu wanachoka, wanakuwa hoi. Tukafanya huo uchaguzi wa wajumbe kama unavyosema, tukaupima, tumeona sasa una athari kidogo za misingi misingi kidogo ya ako kasenti kama unavyosema. Tumerudi tena kwenye mfumo ambao unatoa nafasi si wanachama wote, lakini wengi kidogo kufanya maamuzi ya kuteua watu tutakaowapeleka serikalini.
Sasa hivi mfumo upoje?
Au unahusisha watu wengi.
Wakina nani hao wengi?
Tumeongeza sasa, tumesema hata mabalozi wetu wale na kamati zao wawe ni wapiga kura. Kimsingi kila anayeitwa kiongozi kwenye chama sasa atakuwa ni mpiga kura za maoni. Kwa hiyo kwenye jimbo unaweza, nimesema jimbo kama hili la Kinondoni si chini ya watu 7,000 mpaka 10,000 watapiga kura ya maoni. Kwa hiyo hata mtu akisema ajipange na hela ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi sana ambazo hakuna mtu anaweza kutoa hela zote hizo.
Na kama yupo, maana wengine wana uwezo huo.
Sasa na vyombo bado vipo, na sisi unajua sisi kwenye Kwenye mfumo wa chama chetu pia tuna vyombo vyetu vya kuchunguza nidhamu na mwenendo wa wanachama wetu. Na imeshatokea mara kadhaa, ukikutikana umethibitishwa umejihusisha na rushwa unainguliwa. Na imefanyika hayo. Hata uchaguzi wa 2020 unakumbuka kuna baadhi ya watu walienguliwa, sisemi kama wote walienguliwa katika misingi hiyo, lakini na sio tu 20, hata 15, hata 10, baadhi ya watu wameenguliwa wakijulikana dhahiri kwamba wamefanya hii kwa kujihusisha na rushwa, chama kinawaweka pembeni. Tunataka mwanachama ambaye anagombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi awe ni mwanachama asiyetiliwa shaka. Kwa hiyo tukimuona mwenzetu ameingiza hela na tumethibitisha kwamba hela zipo, tunamuondoa. Lakini mengine yanakuwa ni assumption kwamba bwana, ni kama hivyo unasema bwana CCM kama una milioni 400 500 huwezi kupata.
Mbunge upate.
Ni maneno ya assumption.
Kuna mbunge mmoja tulimsikia kwenye chombo kimoja alikuwa anasema hivyo.
Labda sasa labda
Tena chama hicho hicho chako.
yeye mwenyewe mwenzetu sijui alitoa wapi.
Bila milioni 400 kwenye jimbo.
Lakini mimi kama mwenyekiti wa chama naweza kukwambia rushwa sio msingi mkubwa kwenye chama chetu. Na hatuchagui viongozi kwa sababu yeye ana hela nyingi. Hatuchagui viongozi kwa sababu yeye alitupa pesa nyingi, hapana. Tunachagua kiongozi yule ambaye sisi kwenye chama tunaridhika kwamba huyu tukimsimamisha kwa wananchi, wananchi watasema yes, huyu ndiye tunayemtaka. Ndio mpango wetu.
Nalindaje nidhamu ya ndani ya chama? Sababu kuna chama fulani kilifanya uchaguzi hivi tuliona huyu anazungumza lile, huyu anazungumza ile, wengine wakasema mjifunze kwa CCM.
Ndio.
Mnalindaje nidhamu hii? Maana mnaingia kwenye chaguzi ili hatusikii haya mengine kwenye vyama vingine.
Sasa hauwezi kusikia. Sisi kwenye chama chetu tuna kitu kinaitwa, nafikiri hata wao uliwasema, nimewasikia wanacho, lakini wenzetu nadhani wanacho kwa nadharia. Sisi tuna kitu kinaitwa kamati za usalama na maadili kwenye kila ngazi. Kazi ya kamati ya usalama na maadili ni kurekebisha tabia na mwenendo wa viongozi wanaopotoka. Kwa hiyo kwetu sisi huwezi kwenda tu ukasema sema huko. Mimi leo umeniita hapa kama mwenyekiti, lakini nazungumza kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu msemaji wa Chama cha Mapinduzi kitaifa sio mimi. Yupo ni ndugu Amos Gabriel Makalla. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama mwana CCM na anahitaji uzoefu, ndo unahitaji uzoefu wa chama chetu, na bahati nzuri mimi nina experience, kama nilivyokuambia nimewahi kuyaona, nimeona awamu zote tena nikiwa na akili. Naweza kukuhadithia haya ambayo ninakuhadithia. Wenzetu wote kambale, na kama zipo kanuni hizo kwao hazitumiki. Sisi kwetu usingeweza kuyaona yale. Na kwetu wewe unajua tumewaondoa mpaka makatibu wakuu wa chama. Pale ambapo mtu anakwenda anasema kitu ambacho ni tofauti na utaratibu wa chama, hatuwezi kumwacha, tunamchukulia hatua. Na ndio maana chama hiki kimeendelea kuwa imara kwa sababu hiyo. Wewe unakumbuka mwaka 2015 ulitegemea tungepita salama? Ulitegemea? Lakini tulipita salama kabisa, pamoja na lile msukosuko wote mkubwa mkubwa, na watu walikuwa wanaamini kwamba pale CCM inaenda kugawanyika.
Joto lilikuwa kali sana.
Joto lilikuwa kali, lakini hatukugawanyika kwa sababu tunayo misingi ya kudili na viongozi wetu wanaopotoka, wanaopotosha misingi ya chama chetu. Tunao.
Kwa hali hiyo upinzani kuchukua Tanzania bado sana.
Hatuoni wenzetu watakichukua, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa shahidi, uchaguzi wao tu ule wa ndani umewagawa sana. Umewagawa, huyu anapita huku anazungumza hili, huyu kana kwamba nyumba haina mwenyewe. Hajulikani mwenyekiti, hajulikani katibu mkuu, hajulikani makamu. Kila mtu anasema, tena kwenye vyombo vya habari. Huwezi kukuta mwana CCM anakwenda kwenye chombo cha habari anamshutumu mwana CCM mwenzake. Huwezi. Huwezi. Sababu sisi tunao utaratibu wa kushughulikia malalamiko kwenye ngazi zote. Kama liko jambo unaona limekosewa kwenye tawi, tunazungumza kwenye tawi. Tunayo kamati pale ya usalama na maadili, tunayo kamati ya siasa inashughulikia matatizo ya tawi. Kwenye kata tunazo kamati ambazo zinashughulikia matatizo ya kwenye kata. Kwenye wilaya mimi ninazo kamati ambazo zinashughulikia matatizo ya wilaya nzima, na kwenye mkoa ziko kamati zinashughulikia matatizo ya kimkoa na kwenye taifa. Kwa hiyo sisi kwetu kila ngazi inamwangalia mwenzake, akikosea tunamuita mapema. Hii sio njia. Na wakati mwingine tunapeana adhabu mle ndani, wewe huwezi kujua. Tunakaa kimya tu, lakini mtu kashapewa adhabu. Ni kwa sababu tunazo kanuni na tunaziishi zile kanuni. Yaani nidhamu kwenye chama chetu ni kitu namba moja.
Kuheshimiana. Tunakosoana, lakini tunakosoana kwa nidhamu ndani ya vikao. Hata mimi nikiongoza kikao changu, wajumbe wangu watanikosoa, wataniambia hivi, lakini tukitoka pale tunakubaliana, tukienda nje sisi kitu hiki kimoja. Kwa hiyo bado niseme wenzetu wanayo kila sababu ya kujifunza kwetu. Miaka 33 hii ya mfumo wa vyama vingi haijawasaidia, ama hawajapata viongozi sahihi, ama hawajajifunza au hawataki kujifunza kutokea chama kikongwe, Chama cha Mapinduzi.
Lakini wanasema baadhi ya vilio vyao havisikiki, ikiwemo katiba mpya, matakwa yao.
Sasa unajua katiba si ya chama cha siasa. Katiba ni ya wananchi. Wanaopiga kelele ni vyama vya siasa, tena kimoja au viwili. CCM ikiona kuna maneno mengi ya wananchi kuhusu vyama vya siasa, kuhusu mabadiliko ya katiba, tutafanya. Tumefanya mara kadhaa. Lakini bado wanaopigia kelele mabadiliko ya katiba ni vyama vya siasa. Na katiba hiyo ya vyama, katiba ni ya mwananchi. Yes.
Tuangalie sasa CCM inapoelekea. Tupo kwenye mwaka huu wa uchaguzi mkuu.
Yes, ndio.
Mwelekeo wa chama chenu, wewe ni mwanachama, unauonaje? Unaweza kweli ukavuka na kuwapa ushindi chama chenu?
Mimi nataka nikwambie ndugu mtangazaji, mimi nauona ushindi wa CCM zaidi ya 90%. Nauona tayari. Si nimekuambia tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya vizuri 90% na kitu. Ile ilikuwa ni pima joto ya uchaguzi wa mwaka huu. Na msingi wetu mkubwa wa ushindi wa CCM ni utekelezaji wetu wa ilani. Wewe unafahamu, unaona. Viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu yuko high speed kuwaletea maendeleo wananchi. Viongozi wetu kila walipo wanafanya kazi kubwa ya kutuletea maendeleo. Kwa hiyo wananchi wanaridhika na kazi inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, na hatimaye mimi naamini watatuchagua tu. Kinondoni ya leo si Kinondoni ya miaka 10 nyuma. Mlete mtu wa Kinondoni alikuwa ambaye hajaja miaka 10, mwambie hapa mahali fulani leo, anaweza akashangaa. Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni utekelezaji wa ilani. Tunatekeleza ilani vizuri, lakini namba 2 ni kuchagua wagombea competent. Hatutepelekani tu sisi kama wale wenzetu kwamba wewe bwana nenda kagombee mahali fulani. No, no, no. Sisi tuna mfumo wa kuchujana. Tuna mfumo wa kuangaliana. Kwa sisi tukishatekeleza ilani tunaangalia sasa Kinondoni nani anafaa kuongoza kwa wakati huu, mahali fulani nani anafaa kuongoza kwa wakati huu. Basi tunakwenda kwenye utaratibu wetu mzuri kabisa wa kuwapata, tunawascreen, hatimaye tunawaletea wananchi mgombea ambaye wao ni chaguo lao. Ndio uchawi wetu wa pili.
Nipo kwenye Gurudumu na kwa siku leo nimebahatika kuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Tupo hapa, anaitwa Shaweji Abdallah Mkumbura. Tupo hapa kuangazia mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Shaweji, huu mchango wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuhakikisha kwamba nchi zile ambazo zilikuwa zinakaliwa na wakoloni zimekombolewa, lipi mmejifunza kama chama?
Tumepata funzo kwamba kwenye umoja, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ni funzo kubwa ambalo tumelipata kwa sababu tulikuwa na mshikamano kama chama na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla wake tulizungumza lugha moja, tukaweza kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo funzo kubwa pale tunaolipata kwanza ni mshikamano, lakini pili maono ya viongozi wetu. Sasa maono ya viongozi wetu pia, manake tuliyempa dhamana ya kutuongoza akiwa na maono atatufikisha pale tunapotaka. Kwa sisi tumeendelea kuwa na viongozi wazuri, viongozi wenye vision na mission ya kutuongoza Watanzania, na ndio maana unaona kila tulilolipanga lilifanikiwa. Na kwa hiyo kama chama msingi wetu mkubwa ni huo, nimekwambia, umoja wetu, upendo wetu, mshikamano wetu.
Sasa lakini katika sasa hivi baadhi inasemekana, mimi sina ushahidi, nikuulize mwenyekiti, Miongoni mwa wanachama wa chama chako hicho cha Chama cha Mapinduzi cha CCM. Wengine wanasema sasa hivi ukiwa kiongozi, mtu anaweza akawa wa kawaida tu, lakini akishaingia kwenye kiuongozi anakuwa tajiri kufuru. Anajilimbikizia mali. Kuna milango hiyo ama inakuwaje?
Sasa hivi mwanzo tulipokuwa na Azimio la Arusha, nilikwambia wakati ule ilikuwa linafaa, kulikuwa na miiko hiyo, lakini baadaye iliondoka. Na unajua ukimbana sana mtu unampa nafasi ya kufanya mabaya zaidi. Kwa hiyo at least sasa hivi mtu anaweza akafanya kazi na akatafuta riziki yake mwenyewe. Hawabanwi sana viongozi wetu sasa kufanya shughuli binafsi. Mtu anaweza kulima, mtu anaweza kuvua, mtu anaweza kufanya biashara, ili mradi tu biashara zake haziathiri nafasi yake ambayo anaitumia. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaweza kuwa na hela, unaweza ukaona wanapata hela si kwa sababu tu wanaiba, ni kwa sababu wanajitafutia. Kwenye hao viongozi wetu wanabanwa pia na kanuni zile za maadili ambazo wanazisaini na wanatakiwa kila mwaka wazihuishe. Manake mwaka huu umeingia una simu moja, tunakuuliza baada ya miaka miwili, mzee, mbona una tatu, ulizipataje? Sasa zile unatakiwa uonyeshe namna ulivyozipata. Kama huna namna, manake wewe ulikuwa unatuibia kwenye eneo tulilokupa. Ziko hizo. Viongozi wote wanajaza, wote wanajaza kwamba mwaka huu jamani, mimi nimeniteua au na kashamba kangu na mifugo yangu hii, lakini na biashara yangu hii, wala haizuiliwi. Hata kina Rostam ambao unakumbuka waliwahi kuwa kwenye mifumo ya chama chetu, ni wafanya biashara wakubwa. Kwa sisi hata kina wapo watu wapo kwenye chama chetu, kwenye nafasi za uongozi wapo wafanya biashara, wapo. Yani as long as anafanya kazi yake ya uhalali hatumzuii kuwa kiongozi. Sasa yule ukimkuta tajiri huwezi kusema aliiba pale, ni ametoka huko anafanya. Tunayo mifano ya watu wametoka kwenye mabiashara yao wamekuja wamekuwa mawaziri, unamwambia yule mwizi.
Mwingine anaingia kwenye nafasi fulani wa kawaida tu, sababu sisi tumemchagua, sisi tunamjua, tunaishi naye, maisha yake tunayajua. Ameingia tu baada ya muda kadhaa na hata mshahara unajulikana, ingawa ni siri, lakini kwa viongozi unajulikana, huyu anapokea kiasi kadhaa hivi, lakini ghafla
Ndio. Sasa kama wapo ni namba chache. Sitaki kusema, inawezekana hayo mnayosema, ila mimi sijawahi kuona, lakini nataka kusema nini? Nataka kurudia kusema kwamba miiko ya uongozi ipo pale, bado ipo na inasimamiwa vizuri sana.
na inasimamiwa vizuri.
Kwa hiyo mtu si rahisi kuiba kwa kiwango ambacho kikamfanya akitoka pale awe tajiri mkubwa. Hapana. Watumishi hawa tumewashuhudia baadhi ya mawaziri leo ukiwauliza wametoka hawana kitu. Baadhi ya wabunge wakitoka mle hawana kitu. Na ndio watu wenye nafasi.